Inawezekanaje mchezaji atambulishwe alafu ndio discussion ifanyike, wakati imezoeleka discussion lazima ifanyike ndio mchezaji atambulishwe? Ina maana hapa basi kuna kitu hakiko sawa, Ali, na unaficha.
Yaani na ningependa sana ningekuomba uchukue kwenye pointi ninazokuambia. Kuna tumeona kwenye mtandao Yusuf Mhilu ametambulishwa rasmi Simba. Kuna vitu vya kudiskasi sisi Yusuf Mhilu na Simba, na commitment yetu sisi kwa Yusuf Mhilu ni kumsaidia kuprogress kwenye career yake ya mpira. Hakuna kitu ambacho tutasababisha Yusuf Mhilu afeli kwenye hilo, kama kipo ndani ya uwezo wetu.
Wewe si kiongozi wa mpira?
Ndio.
Hiki ambacho kimefanyika ni professional ama sio professional?
Inategemea unaongelea engo ipi, labda uniambie uko kwenye engo gani.
Nazungumzia engo ya mchezaji kutambulishwa akiwa bado hajamalizana na nyie, ama klabu ambayo imemsajili ikiwa haijamalizana na nyie.
Sijajua umepata wapi kwamba klabu iliyomsajili haijamalizana na sisi au Yusuf Mhilu hajamalizana na sisi. Sijajua hiyo logic umeitoa wapi, lakini kuna vitu vichache ambavyo tutaweka sawa.
Hiyo logic bwana Ali, hiyo logic nimeitoa kwako kwa sababu maelezo yako yanasema kwamba mmeona tu akitambulishwa na Simba wakija ndio mtazungumza nao, wakati shughuli tayari imekwisha malizwa na Simba.
Hapana, kama umesikia hivyo sikukusudia ulichoelewa, umeelewa vibaya.
Kwa hiyo mchezaji Yusuf Mhilu ni mali ya Simba,
Simba wamemtambulisha Yusuf Mhilu, ni mali yao Simba.
na hizi mmetoa baraka zenu nyie.
Sisi hatujaongea chochote, ndio maana nakwambia tutakapokuwa tayari tutaongea kila kitu na itakuwa clear.
Mnashindwaje kuongea chochote wakati mchezaji ni mali yenu? Hamuoni kwamba huu mpira mnaupeleka katika sehemu ambayo sio?
Yusuf Mkule, hatuongei kwa sababu kuna watu wanahitaji kuongea au kuna chombo fulani cha habari kiko interested kusikia tunaongea nini. Tunaongea tunapofanya makubaliano ya tuongee nini na kitu gani tunaongea na ni nani wa kuongea. Tutakapokuwa tayari kuongea, tutamseti mtu wa kuongea na kila mtu atajua nini tumeongea.
Mhilu ana mkataba na nyie au amekwisha maliza mkataba na nyie?
Sisi na Mhilu, mambo yetu ya Mhilu tumekubaliana kuto kuyaweka wazi kwenye media. Sisi na Mhilu ni miongoni mwa vitu ambavyo tunakubaliana nao wachezaji. Kwa hiyo hatuko tayari kuongelea chochote juu ya ishu ya Mhilu, isipokuwa tu ni kwamba tumeona taarifa za kwamba Yusuf Mhilu ametambulishwa na Simba kama mchezaji wao jana.
Mr. Ali, mbona unatuchanganya Mr. Ali? Vipi?
Yaani mimi sijamuelewa chochote.
Manake mwanzo umeanza hivi,
Binafsi pia mimi
Yaani anafanya hiki, mimi sijamuelewa chochote.
mwishoni unamaliza hiki.
Yaani sijaelewa chochote, yani ni yake anataka kutuambia nini yani? Kwa sababu anaonekana huyu kweli kiongozi wa mpira huyu. Sijui anaiongozaje timu yake.
Ngumu.
Anasema hiki, anasema hiki, tumeona kwenye mitandao, ukija hatuna shida na Simba, sijui tutatoa taarifa, hatutaki kumharibia karia yake.
Hatutaki kumharibia.
Yaani ametoa kauli nyingi ambazo ni za kujichanganya tu. Mkule anamuuliza maswali ya msingi kabisa. Yeye angesema bado hatujamalizana na Simba lakini hatutamzuia Mhilu kucheza Simba, Simba wakija tukikaa tukiongea vitu kama hivyo, au hatutaki kumtoa Mhilu kwa sasa.
Na swali la msingi zaidi ilikuwa mna mkataba ama hamna mkataba?
Tuna mkataba, hayo mambo sijui hatuna yani
Jibu tunao ama hatuna?
Unajua bado katika ulimwengu wa sasa hivi ambao watu tunazungumzia mpira kama uko katika modern era, ni ushamba kusema kwamba unapoulizwa kama mchezaji mna mkataba naye au hamna, ukasema tumeamua kufanya siri. Siri ni how long the contract is. Lakini kusema yani
tena hiyo wala sio hiyo wala sio siri.
Hakuna
na wala yenyewe pia
Siri
siri sasa.
sio ehe, lakini kusema kwamba mna mkataba na mchezaji au hamna ni kitu
labda inaweza ikawa ni malipo.
Swala rahisi sana.
ambacho ndio au hapana.
Au hata kama Simba imefanya mistake ya kumtambulisha malizana na Mhilu na wao wana mkataba naye, angesema tu kwamba Simba waje tumalizane, kwa sababu anaonekana na hao hawataki kumzuia Mhilu.
Yeah.
Yaani sijui lengo lake la, sijui alikuwa anaongea nini kusema kweli.
anaogopa labda.
Labda hakuwa tayari alikuwa anahofia nitazungumza hiki kinaweza kasababisha hiki na nini na vitu kama hizo. Lakini honestly speaking, kwa maelezo yake jinsi inavyoonekana, Mhilu na Kagera maybe bado wana mkataba na Kagera wanaisubiri Simba kuja mezani.
Na ingekuwa simple tu.
Okay, hawana tabu. Ni simple.
Sasa yani, lakini hapo pia bado kuna utata kwamba inawezekana kweli Kagera na mchezaji wana mkataba. Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshamtambulisha.
Lakini na Simba sio vichaa.
Yes.
Yani Simba nao hawawezi tu kumtambulisha mchezaji ambaye ana mkataba na klabu yake, hawajamalizana na klabu yake.
Kienyeji yenyeji.
Sio Simba hii.
Ni kesi rahisi sana kwa sababu wote wanaonekana wako willing kufanya biashara. Kagera wanaonekana wako tayari kumwacha Mhilu aende na Simba tayari washamaliza. Kwa hiyo ni kesi rahisi sana kwa sababu wote wako katika mlengo mmoja.
Labda kama Kagera angekuwa anataka kumng'ang'ania Mhilu hapo tungesema kuna issues, lakini kama wote mnaelekea huko ni kesi tu ya kukaa mkafanya makubaliano yakaisha, lakini inaonekana haikwenda sawa, kuna sehemu haiko sawa bado.
Sawa bana, jitihada za kutafuta upande wa pili Simba zinaendelea na bila shaka Yusuf Abubakar Mkule atatupa feedback muda sio mrefu akimtafuta kwa uzuri kabisa Ezekiel Kamwaga, kaimu ofisa habari katika klabu hii ya Simba.
Yes.
Tupe upande wa pili bwana, mambo yakoje?